Utawala wa Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto ni utawala ambao ulitafutwa sana kanisani. Uhusiano kati ya kanisa na serikali ya Ruto ulikuwa wa karibu sana, hata walikuwa na waombezi waliowekwa katika ikulu ya Nairobi,
You are not like the altar that are made by the
huku siku zikitengwa kwa maombi na ibada. Na kadri siku zimekuwa zikienda, ndivyo uongozi wa kanisa sasa unakuja kufahamu kuwa sio vyote ving'avyo ni dhahabu. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akiwa kiongozi wa hivi punde kuishtumu serikali kwa kuunga mkono taarifa iliyotolewa na maaskofu wa Kikatoliki wakishtumu serikali kwa maovu kama vile uongo, ufisadi, utekaji nyara na mauaji ya kiholela. Kauli ambayo imeungwa mkono na viongozi mbalimbali wa kidini kutoka Nyanza.
A state of this nature is reminiscence to a state of anarchy where some people have the power to decide on our destiny and on our lives.
Moja kati ya masuala makuu ambayo uongozi wa kanisa unakashifu utawala wa Ruto ni uaminifu miongoni mwa viongozi wakuu serikalini.
I've always been thinking that this government is a government of God.
Kwa maana wakati huo wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu.
Because it's the one we voted for.
Kwa maana ndio tulioichagua.
To our embarrassment,
Lakini kwa aibu yetu,
it's a government of fight.
It seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says.
Kwenye kitabu kitakatifu, moja ya amri 10 za Mungu ni kwamba usitoe ushuhuda wa uongo.
Watu wengine wakituona kanisani wanafikiri ya kwamba tumekujia siasa. Hatujakuja siasa kanisani. Tumekuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo. Tumekuja kanisani kwa sababu tuko na imani na tuko na mpango ya kwenda mbinguni baada ya hii shughuli mingi.
As a voter, I'm embarrassed.
Kama mpiga kura ninaaibika sana.
And the next election, you must convince me.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa wakitoa kauli zao kuhusu shutuma zilizotolewa na kanisa.
Umesikia hata Catholic, eh? Catholic bishops wakiambia rais wa Jamhuri ya Kenya na deputy yake wafanye kazi. We must accept positive criticism na tufanye kazi.
Hii ndiye maneno ambayo inafanya the current government to be very unpopular with the people. Kwa sababu wananchi wamechoka, wamechoka na stories, tumechoka kuwadanganya.
Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono.
Serikali ya Rais Ruto sasa ina kibarua kusafisha jina ili kutafuta tena uungwaji mkono ifikapo mwaka 2027, hasa kutoka kwa kanisa ambalo limeendelea kupoteza imani.
Na ndio mimi, sawa sawa, mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi.